Hello, karibu endelee kujifunza na hapa tunaendelea na lesson 107, lesson 107, somo la 107. Na hili somo ni mwendelezo wa aina ya masomo ambayo tumeanza nayo katika somo la 101, ambayo ni masomo yanayohusu kutumia yale maneno ambayo kwa kawaida hutumika kuuliza maswali ila bila kuuliza swali. Kwa hiyo hapa katika somo hili pia tutaona hili neno who likitumika kwenye sentensi bila kuuliza swali, ingawa tuna mfano mmoja utakaotusaidia kukumbuka ni namna gani neno hili hutumika kuuliza swali. Kisha baada ya hapo tutaendelea kuona vile ambavyo linatumika katika sentensi bila kuuliza swali. Fuatilia kila mfano kwa umakini, kwa sababu kila mfano unakupa namna moja ya kuzingatia kutumia hili neno bila kuuliza swali. Kwa hiyo kuna namna tofauti tofauti katika kila mfano za kutumia hili neno bila kuuliza swali na kwa usahihi. Na kama ndio unaanza na hili somo la 107, labda hujapitia kuanzia somo la 101, unaweza ukamaliza kupitia somo hili kisha ukarudi kwenye somo la 101 na kuendelea mpaka hapa, ili haya maneno yote ambayo utakuwa umejifunza mpaka kufikia somo la 107 yote kwa pamoja yakusaidie kujua namna tofauti tofauti za kuyatumia bila kuuliza maswali. Ingawa katika kila somo kunakuwa kuna mfano mmoja wa kukumbusha ni namna gani yanatumika kuuliza maswali. Kwa hiyo utakuwa kama unapata vitu vyote viwili kwa pamoja, namna linavyotumika kuuliza swali, lakini pia vile ambavyo linatumika bila kuuliza swali, ambayo ndiyo sehemu ya kuzingatia zaidi, kwa sababu asilimia kubwa haya maneno mtu anajifunza kuyatumia kuuliza maswali. Tuende katika mfano wetu wa kwanza, ambapo mfano wa kwanza utatupa namna ya kutumia neno who kuuliza swali. Example 1. Who do they want to work with? Who do they want to work with? Ambapo who kwa kawaida inamaanisha neno nani. Nani, who, nani au mtu gani, ila kwa urahisi tu nani. Ingawa katika uulizaji wa maswali kwa Kiswahili unaweza kuanza na neno je, ukasema je ni nani? Who do they want to work with? Je, ni nani wanataka kufanya kazi pamoja naye? Au kwa urahisi wanataka kufanya kazi na nani? Au wanataka kufanya kazi pamoja na nani? Au ni nani wanataka kufanya naye kazi? Hizo zote ni namna tofauti za kuitafsiri sentence. Who do they want to work with? Wanataka kufanya kazi na nani? Au na hili neno they tukilitafsiri kama lilivyo, ambao ni wao, unaweza kusema wao wanataka kufanya kazi na nani? Au wao wanataka kufanya kazi pamoja na nani? Who do they want to work with? Lakini hapa hiki kipande unaweza ukakibadilisha na kuweka maswali mengine tofauti tofauti katika tenses tofauti. Kwa mfano ukasema who did they invite? Walimwalika nani? Kama ni katika wingi, waliwaalika kina nani? Who will they invite? Watawaalika wakina nani? Who have they invited? Wamemwalika nani au wamewaalika kina nani? Na kadhalika. Au who does he want to see? Anataka kumwona nani? Na maswali mengine tofauti tofauti unaweza kuuliza. Sasa kwa upande wa majibu, tuna jibu hili hapa moja ambalo ni jibu tu ambalo lingeweza kutolewa kwa kawaida, lakini tuna hili jibu lingine hili ambapo hili jibu halijatumia, ambapo hili jibu limetumia neno who bila kuuliza swali. Kwa hiyo hili la kwanza halikutumia neno who, hili limetumia who lakini bila kuuliza swali kwa sababu ni jibu la swali. They just want to work with all of us. They just want to work with all of us. Hili neno just tukiliacha tunapata they want to work with all of us, ambayo inamaanisha wanataka kufanya kazi na sisi sote, au wanataka kufanya kazi pamoja na sisi sote. Hii hapa all of us ndio inamaanisha sisi sote, all of us. Tukiongeza neno just tunapata they just want to work with all of us. Wanataka tu kufanya kazi na sisi sote. Wanataka tu kufanya kazi na sisi sote. Tukienda kwenye jibu la pili, I simply don't know who they want to work with. I simply don't know who they want to work with. Tukienda hatua kwa hatua, hili neno simply tuliache kwanza. I don't know who they want to work with. Inamaanisha sijui nani wanataka kufanya naye kazi, au sijui nani wanataka kufanya kazi pamoja naye.
ambapo hili neno who limetafsiriwa kama nani. Lakini pia kuna wakati mwingine mtu anaweza aseme nani, akasema hivi, sijui ambaye wanataka kufanya kazi pamoja naye, au kama ni wengi, sijui ambao wanataka kufanya kazi pamoja nao. Au pia mtu anaweza kusema sijui kina nani wanataka kufanya kazi pamoja nao, au sijui wanataka kufanya kazi pamoja na kina nani, au sijui wanataka kufanya kazi pamoja na nani. Zote hizo ni tafsiri ambazo zinaweza zikapatikana kwenye sentence. Lakini tukiongeza neno simply, hili neno simply tukachukua hiki kipande I simply don't know, I simply don't know inaweza kumaanisha sijui tu, sijui tu, kwa sababu wakati mwingine neno simply inaweza likatumika badala ya just. I simply don't know ni sana kusema I just don't know. I simply don't know. Lakini simply kwa namna nyingine tunaweza tukaitafsiri kama ambavyo wengine husema kwa Kiswahili, kifupi au kwa ufupi. Kwa hiyo I simply don't know inaweza kuwa pia kwa ufupi sijui. I simply don't know, kwa ufupi sijui. Kwa hiyo I simply don't know who they want to work with, na maanisha kwa ufupi sijui wanataka kufanya kazi na kina nani. Twende sasa kwenye somo letu la msingi kuanzia mfano wa pili. Example 2. Example 2 itatupa namna ambavyo unaweza kutumia hilo neno who katika sentensi bila kuuliza swali. Example 2, I don't know who to invite because I have so many friends. I don't know who to invite because I have so many friends. Tukienda hatua kwa hatua, I don't know who to invite inamaanisha sijui nani nimwalike au sijui nimwalike nani. Ingawa pia kwa Kiswahili kingine unaweza kusema sijui wa kumwalika. Kwa hiyo hiyo wa kumwalika kuna neno who ambayo inamaanisha nani kwenye hiyo sentence. Kwa hiyo hiyo kauli ukizingatia, kumbuka kwamba kwa Kiingereza chake kutakuwa kuna neno who, ingawa kwa Kiswahili haiashirii moja kwa moja nani. Sijui wa kumwalika. I don't know who to invite. Sijui nimwalike nani. Kama ni katika wingi, sijui nialike wakina nani. I don't know who to invite. Kwa hiyo hapa hii who to invite utaishika kwamba unaweza ukachukua hii who pamoja na to, kisha huku ukaweka kitendo fulani kinachotakiwa kufanyika au wale wanaotakiwa kufanya hicho kitendo. Kwa mfano who to ask, wa kumuuliza au nimuulize nani. Kama huku ni I, itategemea na kiwakilishi kilichotumika. Who to invite, wa kumwalika. Who to ask, wa kumuuliza. Who to give, wa kumpa. Who to teach, wa kumfundisha na kadhalika. Kwa hiyo hapo kusema I don't know who to teach, sijui wa kumfundisha au sijui nimfundishe nani. I don't know who to ask this question, sijui nimuulize nani hili swali au sijui wa kumuuliza hili swali. Kwa hiyo utazingatia hiyo tafsiri ili ikusaidie kuweza kutumia hili neno who kwa usahihi. Because I have so many friends, kwa sababu nina marafiki wengi sana. Because I have so many friends, kwa sababu nina marafiki wengi sana. Na mwanzo mpaka mwisho hii number 2, I don't know who to invite because I have so many friends. I don't know who to invite because I have so many friends. Sijui wa kumwalika kwa sababu nina marafiki wengi sana. Au sijui nimwalike nani kwa sababu nina marafiki wengi sana. Sijui nialike akina nani kwa sababu nina marafiki wengi sana. Ambapo pia hapa to invite inaweza ikaongezea na neno to, neno to ambapo ni T pamoja na O, na ikataja tukio ambalo unamwalika huyo mtu kwalo. Kwa mfano, who to invite to my wedding ceremony, au who to invite to my birthday party, who to invite to my event, who to invite to my concert na kadhalika. Kwa hiyo utakapotaka kutaja kitu unachomwalikia huyo mtu au tukio au jambo, utaongeza neno to baada ya neno invite. Number 3, this is James who I said works here as a manager. This is James who I said works here as a manager. Sasa tukienda hatua kwa hatua, this is James, huyu ni James. Who I said namaanisha niliyesema au ambaye nilisema. Works here, anafanya kazi hapa, as a manager, kama manager. Mwanzo mpaka mwisho. This is James who I said works here as a manager. Huyu ni James ambaye nilisema anafanya kazi hapa kama manager.
Au huyu ni James niliyesema anafanya kazi hapa kama meneja. Kwa hizo kauli utachukua ambaye nilisema, niliyesema, zote utakumbuka kwamba kuna neno who, ingawa kwa kauli ya Kiswahili halisikiki moja kwa moja kwamba lipo, ila utalizingatia baada ya kuwa umeshajifunza somo hili. Lakini hapa kwenye who I said unaweza ukaibadilisha na ukasema vitu kama who we talked to, who we talked to, ambaye tuliongea naye au tuliyeongea naye. Pia hapa tu unaweza ukaitoa ukasema kwa mfano who we talked about, tuliyemwongelea au tuliyeongea kuhusu, na vitu vingine tofauti tofauti kulingana na vile ambavyo umeelewa somo hili. Number 4, example 4, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that's who you are. Na hili neno that's ni kifupi ambacho ni muungano wa maneno mawili ambayo ni that pamoja na is. Kwa baada ya kusema that's, unaweza kusema that is. Kwa hiyo hapa tunapata kitu kingine ambacho ni that's who, that's who, that's who. Haya maneno mawili yataenda kwa pamoja, au hiki kifungu cha haya maneno kitaenda kwa pamoja kusemea kile kitu ambacho nitakisema baada ya kuanza kufafanua hatua kwa hatua. Kwa hiyo zingatia sana hiyo that's who. That's who itakusaidia kuelewa utakapokutana nayo, au itakusaidia kusema kile ambacho yumkini ulikuwa huwezi kusema kwa sasa. Miracle worker inamaanisha mtenda miujiza. Miracle worker, mtenda miujiza. Promise keeper, mtunza ahadi. Yaani maanake ni mtu ambaye huwa havunji ahadi au hatoi ahadi za uongo. Promise keeper, akiahidi anafanya. Promise keeper, mtunza ahadi. Light in the darkness. Light in the darkness inamaanisha nuru gizani au mwanga gizani au nuru katika giza. Mwanga gizani, mwanga katika giza au mwanga kwenye giza, ndio hapo light in the darkness. Light, mwanga au nuru, darkness, giza. My God, Mungu wangu, that's who you are. That's who you are inamaanisha huyo ndiye uliye, huyo ndiye uliye. Kwa Kiswahili kinachoweza kueleweka kwa urahisi zaidi ni sana kusema wewe uko hivyo, au wewe uko kama huyo ambaye tabia zake fulani fulani zimeelezewa, au ambaye tayari maelezo yake fulani fulani yametolewa. Ndipo unaweza kusema that's who you are, huyo ndiye uliye. Manake wewe uko hivyo. Kwa namna nyingine, ingawa sio tafsiri ya moja kwa moja ya Kiswahili kutokana na haya maneno, lakini angalau inaweza kukupa mwanga wa kuelewa huyo ndiye uliye, that's who you are, huyo ndiye uliye, ikiwa na maana kwamba wewe uko hivyo sawa sawa na vile vitu vilivyotajwa kukuhusu au kumuhusu mtu wa aina fulani. Kwa hiyo hapa moja kwa moja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that's who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that's who you are. Inamaanisha mtenda miujiza, mtunza ahadi, mwanga katika giza au nuru katika giza, nuru gizani, Mungu wangu, huyo ndiye uliye. Ikiwa na maana kwamba haya maneno yanayotajwa huku nyuma yanaonyesha kwamba Mungu yuko hivi sawa sawa na haya yaliyotajwa huku nyuma, ikiwa na maana kwamba Mungu ni mtenda miujiza, mtunza ahadi, ni nuru katika giza. My God, that's who you are. Mungu wangu, huyo ndiye uliye. Twende katika mfano wetu namba 5. Example 5. A company needs someone who is good at selling. Our company needs someone who is good at selling. Sasa hapa pia kuna kitu kingine cha kuzingatia. Kuna neno who is, ingawa inaweza kutumika pia are na kadhalika kulingana na tense husika, lakini pia kulingana kama unazungumzia umoja au wingi au kulingana na yule mlengo anayezungumziwa. Who is good ni sana kusema ambaye yuko vizuri, ambaye yuko vizuri, who is good. Pia unaweza kusema who is beautiful, ambaye ni mzuri, ikiwa na maana kwamba ambaye ni mrembo. Who is tall, ambaye ni mrefu. Who is thin, ambaye ni mwembamba. Who is tired, ambaye amechoka. Kwa mfano, Unaweza kuwa labda haumhitaji mtu ambaye amechoka. Kwa hiyo who is tired, utatoa maelezo kabla afu utasema who is tired, ikiwa inamaanisha kwamba ambaye amechoka, ila ikiwa sio katika swali. Ngoja nifafanue sentence kwa Kiswahili. Tutakapounganisha na haya maneno utapata mwanga wa hiki ambacho nilikuwa najaribu kukisema hapa. Our company needs someone who is good at selling. Kampuni yetu inamhitaji mtu fulani, au kwa kifupi watu husema tu inamhitaji mtu ambaye ni mzuri kwenye kuuza. Kampuni yetu inamhitaji mtu fulani ambaye ni mzuri kwenye kuuza, au kampuni yetu inamhitaji mtu ambaye ni mzuri kwenye kuuza. Kwa mfano pia tungeweza kuondoa haya maneno tukasema our company needs someone who is not lazy. Kampuni yetu inamhitaji mtu ambaye si mvivu. Who is not lazy, ambaye si mvivu. Kwa hiyo umeona namna ambavyo unaweza ukachukua who is na kuongezea kitu fulani cha kuunganishia pale. Kama wangekuwa ni wengi, who are not lazy. Our company needs people who are not lazy. Kampuni yetu inahitaji watu ambao si wavivu, au kampuni yetu inahitaji wafanyakazi ambao si wavivu. Ungesema our company needs workers who are not lazy. Kampuni yetu inahitaji wafanyakazi ambao si wavivu. Kwa hiyo unaona namna ya kutumia neno who ukiunganisha na is au are, na pia kama ni wakati uliopita itakuwa was na were, kama ni wakati ujao itakuwa will be na sifa husika inayotakiwa, au ukatumia neno not kuonyesha sifa fulani isiyotakiwa, kama nilivyosema who is not lazy, who are not lazy na kadhalika. Kwa hiyo hapo umepata namna nyingine pia ya kuweza kutumia neno who bila kuuliza swali. Twende sasa katika mfano mwingine ambao ni namba 6. My boss is one of those people who pretend to know everything. My boss is one of those people who pretend to know everything. Tukienda hatua kwa hatua. My boss is one of those people. Bosi wangu ni mmoja wa wale watu au wa hao watu. Ingawa wale watu itakaa vizuri kulingana na sentence tulionayo, ile tafsiri zake ni hizo mbili. Bosi wangu ni mmoja wa hao watu au bosi wangu ni mmoja wa wale watu. Who pretend, wanaojifanya au ambao wanajifanya. To know everything. Who pretend to know everything inamaanisha wanaojifanya kujua kila kitu. Who pretend to know everything, wanaojifanya kujua kila kitu. Umesikia hapo, wanaojifanya. Kuna neno who, ingawa kwa Kiswahili hatujasema neno nani. Kwa hiyo who pretend, wanaojifanya. Kuna neno who kwenye Kiingereza. Who pretend to know everything, ambao wanajifanya kujua kila kitu. Tukiunganisha tunapata my boss is one of those people who pretend to know everything. My boss is one of those people who pretend to know everything. Bosi wangu ni mmoja wa wale watu ambao wanajifanya kujua kila kitu. Bosi wangu ni mmoja wa wale watu ambao wanajifanya kujua kila kitu. Kwa hiyo hapa kuna who na kitendo kinachofuata hapa. Who pretend, wanaojifanya. Who know, wanaojua. Who want, wanaotaka. Kwa mfano unaweza kusema bosi wangu ni mmoja wa wale watu wanaotaka kuabudiwa. Utasema my boss is one of those people who want to be worshipped. My boss is one of those people who want to be worshipped. Bosi wangu ni mmoja wa wale watu ambao wanataka kuabudiwa. Kwa hiyo unaweza ukaigeuza hii sentence kwa namna yoyote unayopenda, ila kama unajua tenses zinakuwa rahisi zaidi, kwa sababu unakuwa unajua namna ya kucheza na sentence katika nyakati tofauti tofauti, au namna ya kuweza kukiondoa hiki kitendo na ukapachika vitendo vya aina nyingine kulingana na tense unayoitaka wewe. Twende katika mfano wetu namba 7 ambao ni mfano wa mwisho katika somo hili. Naamini kama umefuatilia kwa umakini utakuwa umeelewa, na endapo kuna kitu hakijaeleweka vema katika kupitia hili somo mara moja, lisikilize mara kadhaa. Sikiliza tena na tena ili uweze kulielewa vema, likusaidie kupiga hatua kutoka katika kile ambacho ulikuwa ukijui kwenda kwenye hatua nyingine ya kujua namna sahihi ya kutumia neno who bila swali kwenye Kiingereza. Namba 7, example 7. I am the one who, hapa napo kuna kitu cha kuzingatia. Put this book here. I am the one who put this book here. I am the one inamaanisha mimi ndiye. I am the one, mimi ndiye.
I'm the one who put this book here. Mimi ndiye niliweka hiki kitabu hapa. Mimi ndiye niliweka hiki kitabu hapa. I am the one who put this book here. Mimi ndiye niliweka hiki kitabu hapa. Sasa hapa I am the one who, mimi ndiye. Ingawa wengine anaweza kusema mimi ndiye ambaye, lakini hiyo mimi ndiye peke yake inatosha. Utajua humo kuna neno who, mimi ndiye, lakini the one who, hiyo yote kwa pamoja itaunganisha ambaye, the one who, ambaye. Kwa mfano hapo unaweza kutoa I am kasema she is the one who, she is the one who put this book here. Yeye ndiye aliweka hiki kitabu hapa, au yeye ndiye, ukiongeza neno ambaye, yeye ndiye ambaye aliweka hiki kitabu hapa. Itategemea ni ipi inakupa wepesi wa kukumbuka kwa Kiswahili. Ila the one who, ambaye, hiyo inaenda sasa katika umoja, ambapo itaenda na I, itaenda na he, she pamoja na it, na jina la mtu katika umoja. John is the one who, my friend is the one who, rafiki yangu ndiye, afu utaweka huko mbele kitu ambacho amefanya au ambacho huwa anafanya. Kwa mfano unaweza kusema I am the one who works here, mimi ndiye ninafanya kazi hapa. I'm the one who works here, not my sister. Mimi ndiye ninafanya kazi hapa, si dada yangu. Kwa hiyo unaweza ukageuza sentence kwa kadri ya vile unavyotaka, ila cha kwanza kabisa ni kuelewa muundo wa hiki kipande ambacho kimeungana na who. And the one who, mimi ndiye. Sasa tukienda katika wingi, hapa tayari tumeshaona kwamba I am the one who put this book here inamaanisha mimi ndiye niliweka hiki kitabu hapa. Twende katika namna nyingine ya kuitoa hii hapa the one who kwenda katika wingi. Hapa tumeona kwamba hii itatumika katika umoja kwa viwakilishi I, he, she pamoja na it, na you itakayokuwa inamaanisha mtu mmoja. You are the one, wewe ndiye. You are the one who, wewe ndiye ambaye. Twende hapa tuone namna ambavyo unaweza kaigeuza hii the one who kwenda katika wingi. Hapa tunayo hii hapa, we are the ones who. Kwa hiyo hapa the one who inakuwa hii hapa the one who katika wingi inakuwa the ones who. Kwa hiyo hapa one inamaanisha itakupa picha ya kukumbuka kwamba ni kitu kimoja kinazungumziwa, lakini wingi wake itakuwa the ones, ones. Kwa hiyo hiyo ones ni umoja wa hii, ni wingi wa hii one, na hii the ones who ikukumbushe kwamba ni wengi. Kwa hiyo hapa we are the ones who, sisi ndio, we are the ones who, sisi ndio. Kama utasema nyinyi ndio, you are the ones who, they are the ones who. Na inamaanisha kwamba hata majina yote katika wingi utayatenda na the ones who. My friends are the ones who. Twende sasa katika tafsiri ya hii sentence yote kwa pamoja. We are the ones who always put these books here. Sisi ndio mara zote tunaweka hivi vitabu hapa. Sisi ndio mara zote tunaweka hivi vitabu hapa. We are the ones who always put these books here. Sisi ndio mara zote tunaweka hivi vitabu hapa, au sisi ndio ambao mara zote tunaweka hivi vitabu hapa. Pia unaweza kusema tunaviweka hivi vitabu hapa. Kwa hiyo baada ya kusema we, unaweza kusema my friends are the ones who always put these books here. Marafiki zangu ndio ambao mara zote wanaweka hivi vitabu hapa. Na baada ya kuwa tumeziona hizi sentensi zote kwa Kiingereza na Kiswahili, nizisome tena kwa Kiingereza tu upate fursa ya kuzisikia kwa Kiingereza tu na kupima ni kwa kiasi gani ukizisikia utazielewa na kuona kama kwa kuzielewa huku kunaweza kukuwezesha wewe mwenyewe kuunda sentensi zako tofauti tofauti kwa kutumia hivi vitu ambavyo umejifunza katika somo hili. Na kama utaona hauwezi kuunda mwenyewe sentensi, sikiliza tena somo mpaka ulielewe vizuri kiasi cha kuweza kuunda sentensi zako mwenyewe tofauti tofauti. Number 1, who do they want to work with? They just want to work with all of us. I simply don't know who they want to work with. Number 2, I don't know who to invite because I have so many friends. 3, this is James, who I said works here as a manager, who we talked to. Number 4, miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that's who you are. Number 5, our company needs someone who is good at selling. Our company needs someone who is good at selling. Number 6, my boss is one of those people who pretend to know everything. Number 7, I am the one who put this book here. We are the ones who always put these books here.
Ikiwa unahitaji kupata somo lingine lililo katika mfululizo wa masomo ya Kiingereza cha kuongea, utaenda YouTube sehemu ya kutafuta video, kisha utaandika kwa mfano somo la kwanza Kiingereza cha kuongea. Ikiwa unatafuta somo la kwanza, lakini kwa mfano kama unataka somo la 10, utaandika somo la 10 Kiingereza cha kuongea na kadhalika. Kwa utakuwa unabadilisha ile namba ya somo tu, lakini maneno yote unatumia hayo hayo ili kupata somo tofauti.